Alo kaka. Kaka uko lodi? Weka loudspeaker, nataka madereva wengine wasikie. Nisikilize kaka. Alisema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kamfumania mke wake gesi, yuko na mwanamume mwingine huko.
Mimi nakwambia.
Kaka, kesi ishakua ngumu. Yaani kama hakimu kamfunga mtuhumiwa kifungo cha shati. Sidhani kama tunaelewana. Mmesikia huko piloti wa Scania, sio piloti wa kuendesha malori, piloti wa Scania. Semaji la serikali unaambiwa limemposti huko. Huyu ndugu yenu bwana piloti, wenyewe mnavitaga bajuni tayari tena ninavyokuambia huko. Kwanza dereva yuko tofauti na madereva wenzie, kaenda kushona nguo za tofauti.
Nilishakwambia.
Yaani yeye ndoto yake ilikuwa kubwa kurusha madege. Kwa kakutana na dege la chini, anamskani ya ndugu yetu. Kapostiwa na huyu nani Msigwa hapo. Kwanza huyu bwana hajawahi kukaguliwa na askari. Muda wote kapendeza, japokuwa nguo hazijanyooka, ila sisi tutanyosha kwa macho. Kuvaa na vua, sema tu ubovu wake kwenye kunyosha nguo, hajawahi kunyoosha. Kapostiwa ninavyokuambia na semaji la serikali nimemposti. Dereva ninavyokuambia muda wote hapa juu ana peni nyekundu na blue, kai yuko bodi ya mikopo. Yaani akishachomekea lazima achomeke peni. Kama yuko shule, na huyu nimepata siri yake huyu toka shuleni, alikuwa ana asili ya kupenda nani cheo. Yeye alikuwa mara sio kiranja, alikuwa sio kaka mkuu nini. Ndio maana hata hizo nguo zake kazitia vyeo huko. Kaka huyo dereva smart. Dereva unaambiwa asipopiga panki amekula zungu la unga. Kiatu chake ninavyokuambia kinavowaka ka glasi ya baa. Usiku muda mwingine taa zikikataa kwenye gari lake, anatoaga kiatu hivi. Kiatu anakitoa huku. Huku na kule, yani mguu huku kiatu, mguu ule kule kiatu. Bajuni huyo pilot wa Scania, sio pilot wa lori, pilot wa Scania. Mpaka Msigwa akamkubali. Madereva tubadilike. Tuweni smart. Sio dereva tena wewe ukishuka kwenye gari unaulizwa wewe umetoka kutafuta hela au umetoka kwenye vita. We dereva nakwambia umeshuka kwenye gari julikani kama wewe ni fundi au kuli. Kumbe ndio dereva, dereva mchafu. Madereva tubadilike.